Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu wa burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa inayohakikisha unapata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu vikubwa vilivyojitokeza katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya ni hii taarifa ambayo kweli. Kwanza nianze kwa kusema wabongo sio watu wazuri. Cheza na watu wa kila aina duniani, lakini usicheze na mtizi. Lakini pia gusa maeneo yote, usiguse fan base ya watu hawa watatu: Ali Salehe Kiba, Diamond Platnumz na Harmonize. Yaani ukitaka kuwa maarufu dakika sifuri na ukitaka kuhaibika vile vile dakika sifuri, gusa pande hizi mbili. Moja kati ya wanadada ambao walipata umaarufu dakika sifuri na kujulikana kupita kawaida, ingawa alikuwa anafahamika mpaka akapata hiyo deal, lakini alizungumziwa sana. Ni mwanadada aliyefanya video ya Utu, mwanadada Doll. Lakini huyo huyo pia ni mwanadada ambaye nadhani anachukia moja kati ya fans wa Alikiba, si Tanzania si Kenya, kwa kile ambacho wanadai amechangia kuvunjika kwa ndoa ya Alikiba. Tangu video ya Utu imekuwa short na namna ambavyo Alikiba alimposti huyo mwanadada, watu wengi wanaanza kuconnect dots kwamba anaweza kaa na date naye, anatoka naye na stuff kama hizo. Na mbaya zaidi, huyo mwanadada kwenye baadhi ya interview alikuwa anamzungumzia sana Alikiba as if ni mtu ambaye ni wa muhimu sana kwake, lakini pia shukrani zilizopita kawaida. Sasa wabongo, mara baada ya mwanadada Amina kutoka Kenya ambaye amekuja ama ameibuka na madai ya taraka kwa mume wake halali kabisa wa ndoa Alikiba, amekuja kuwachefua wabongo na kufanya wamwamkie Nana Dolls ambaye ni video vixen, of course, mrembo mmoja matata aliyetokea kwenye video ya Utu. Wengi wanamu attack na kumtuhumu kwamba yeye ni chanzo cha kuharibika kwa ndoa ya star huyo. Wengi wamemshambulia kwamba yeye kama mwanamke anayejua kabisa huyu ni mume wa mtu, kwa nini alishindwa kutulia? Lakini pia watu wengine wanasema Dana hana kosa, hata kama amedate na Alikiba, kosa bado litabaki kwa Alikiba. Lakini Alikiba hajawahi kuthibitisha sehemu yoyote na amepata watetezi wengi sana. Kwa mfano, kuna mmoja kati ya wanamitandao wa muda mrefu sana, Sudi Brown, aliandika ujumbe mrefu sana kwamba moja kati ya vitu ambavyo Alikiba hatakiwi kuvifanya kabisa kwa sasa ni kutoa taraka. Lakini miongoni mwa kitu ambacho Amina pia anatakiwa kukibadilisha ni maamuzi yake ya kuachana na Alikiba, kwa sababu ulimwengu umelia, ulimwengu umehuzunika, ulimwengu unahitaji waoe pamoja. Alafu Nana Dolls anakuja kuzungumza neno. I say, ningekusomea comments ambazo zimeshambuliwa kwenye peji ya mwanadada huyo, lakini kwa mujibu wa maadili na kwa kuheshimu maadili nisingependa tu niwe radhi kuzisoma kwa sababu ni hatari. Lakini ukipata muda pita kwenye pages za Nana Dolls utakutana na comments. Kila anachokiposti watu wanamwakia umeharibu ndoa ya Alikiba. Kila anachokiposti watu wanamwakia ameharibu ndoa ya Alikiba. Hii imenifanya na mimi nipate shauku ya kusogea kwa jirani yangu, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, rafiki yangu wa muda wote, kwamba tulijadili kidogo hili. Unahisi nini kimetokea? Kwa nini huyu mwanadada anahusishwa sana na kuharibika kwa ndoa ya Alikiba? Lakini vipi kauli ya Alikiba ya kusisitiza watoto wake kwamba wamkumbuke, haijalishi itakuwaje, inamaanisha ameshakata tamaa au imefikia hatua kwamba hakuna ndoa tena kati yake yeye na mke wake? Ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi sana takiwa tuvijadili hapa. Lakini miongoni mwa vitu vingine tena ambavyo bongo bongo bwana bongo sihami. Miongoni mwa vitu vingine ambavyo vimeibuka, wengi wameanza kuzunguka na huo wimbo tena kwamba kuna mstari wa wimbo wa Alikiba Utu anasema, nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa.
Sasa kuna meme zinazoenea kwamba sasa kama lile chaka la Alikiba limeshavurugwa, utu ina maana gani? Kama chaka la Alikiba limefyekwa, limesafishwa, mapenzi yatakuwa na faida gani? Lakini wengi kwenye hizo hizo caption pamoja na hizo memes wanamwataki Nana Dolls ambaye alikuwa ni video vixen kwenye hiyo ngoma, kwamba huenda na haya alikuwa ni chanzo kikubwa zaidi ama ni miongoni mwa chachu kubwa sana ya kuharibika kwa mahusiano haya. Twende mbele turudi nyuma, tukiacha ushabiki na mambo mengine. Wengi walikuwa wanapenda maisha ya Alikiba na mke wake kwa sababu walikuwa si ya mitandaoni. Kimya kimya nyumbani, kama umekosewa nyumbani unalilia ndani, unatoka zako nje na limkokoteni lako aise, na kwenda kuzungumza maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine si rafiki. Kiuhalisia wengi tulikuwa tunapenda ndoa ya Ali Salehe Kiba, tunatamani waendelee kuwa na amani na wasovu kabisa mjadala huu. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Natamani sana nipate comments kutoka kwa ndugu zangu Kenya, ambao kwa namna moja ama nyingine ni miongoni mwa watu ambao hili linatuhusu moja kwa moja, kwa sababu kuna Mombasa Kenya ambao wao ndio sehemu ya sisi, lakini pia sisi ambao ni sehemu ya wao, kwa sababu tulishaungana na Alikiba alituunganisha kupitia ndoa hii takatifu. Tuendelee kuwaombea amani irejee katika ndoa yao, lakini pia Nana Dolls pole sana, hao ni Watanzania. Lakini ukipita najaribu kujibu baadhi ambazo hawezi akafanikiwa kugombana na Wabongo. Of course ndoa ya Alikiba imewachefua watu wengi sana, wengine wanaandika matusi mazito kwa huyo dada, lakini wengine wanapiga marufuku kabisa kwa baadhi ya wanawake kujipendekeza kuwa karibu na Alikiba. Wengine wanasema mwache kabisa kumsogelea Alikiba, mwache kabisa kuwa karibu na Alikiba, mwache kabisa kuharibu ndoa ya Alikiba. Wewe maoni yako ni nini? Acha komenti yako nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Habari njema ni kwamba tumekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe Hatua TV, kwa sababu katika kila mwisho wa video yoyote ile ya Hatua TV tumekuwekea nembo ya Hatua TV, ambayo nembo hiyo ukigusa tu itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, na ukibonyeza maandishi ya kusubscribe itakuletea kengele. Utakaobonyeza kengele iliyoandikwa all notification, hapo kila video inayopandishwa Hatua TV itakukuta popote pale ulipo. Mimi ni shukuru kwa wewe kuwa nami sambamba mwanzo mpaka mwisho, na niseme kwa heri kwa muda. Usisahau kusubscribe na nakupenda.